Na hii semina kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kupitia kamati zao, kamati ya kanuni na sheria ndogo ndogo pamoja na kamati ya bajeti, kwa ajili ya kuweza kupata maoni juu ya skimu mpya ambayo tunataka kuanzisha ya hifadhi ya jamii ya misingi ya sheria ya Kiislamu. Lengo kubwa la kuanzisha skimu hii ni kwamba watu wengi wa Zanzibar Waislamu, kwa hiyo katika lengo la kuweza kuwafikia walio wengi na pamoja bila kuwakwaza katika imani zao, kwa tumeamua kuanzisha hii skimu ambayo ni social security ambayo inatumia misingi ya kisheria. Kwa hiyo leo tunao wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ambao ni wadau ili tuweze kupata maoni yao juu ya kanuni hii, na tutaanza kwa kuwapatia mada mbili, ambayo mada moja itakuwa ni kuhusiana na hifadhi ya jamii kwa misingi ya kisheria, lakini ya pili itakuwa ni hizo kanuni zenyewe ambazo za hiyo hifadhi ya jamii ya misingi ya kufuata sheria. Kwa tutakuwa nazo hizi kanuni, hizi mada mbili ambazo tutazijadili, na lengo lilikuwa ni kuanza kupata maoni yao. Tumeanza kuchukua maoni kabla ya kuanzisha hii skimu, kabla ya kuanza kuizindua rasmi, lakini tunaanza na level ya juu kwanza ni wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kupitia hizi kamati zao, na baadaye tutaendelea na makundi mengine ambayo tutakuwa tunakusanya maoni. Shida kubwa ipo. La kwanza, kwa maana kwamba mfumo wa Kiislamu unaweza kusaidia kustabilize uchumi, kwa sababu huu ni mfumo ambao unakuwa haunyonyi, ukionyesha ni misingi yetu ya kawaida. Kwa hiyo ni msingi ambao unakuwa mara nyingi unakuwa unaenda kwa usawa, na mara nyingi sana unakuwa ni kitu ambao unakuwa mna share. Kama unakuwa kuna faida katika Islamic mna share, na kama kuna hasara una share. Lakini ukiangalia mifumo yetu ya kawaida hii, hasa tunatumia huu ni defined benefit ambao tayari kuna kikokotoa ambacho tayari moja kwa moja kinatoa mafao bila kuzingatia kwa mapato yaliyopatikana uwekezaji au bila kuzingatia michango yako. Na kwa mafao yako yanakotolewa kutokana na kikokotoa ambacho kipo. Lakini kwa kufuatia misingi ya Kiislamu kutakuwa kuna mikataba ambayo itakuwa kuna uwazi kabisa kama itakavyoonekana kwamba utakuwa unajua kwamba kitu gani kimepatikana na maisha yako ni ngapi na kwa mujibu ambacho ulivyochangia. Kwa hiyo utakuwa kuna uwazi kabisa ukilinganisha na huu mfumo wetu wa sasa ambapo tayari tunafuata hizi kanuni za kikawaida ambazo unakuwa uwazi kabisa, unakuwa kidogo haupo kuweza kujua nini umepata na nini mfuko umepoteza. Kikubwa zaidi ambacho kinatumika katika kumlipa mwanachama ni kile kikokotoa ambacho kimepitishwa na sheria.
ZSSF.